Katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13.
Naye kuhani atavaa nguo zake za kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka.
Neno la uzima, neno la utunzaji wa moto. Naomba Baba, simama pamoja na mtoto wako, kila aliyeko mahali hapa aelewe ujumbe unaotoka kwako. Umefika wakati wa wewe kutenda kwa kupitia moto wa madhabahuni, moto ambao umetunzwa. Wagonjwa utaenda kuwaponya kwa kupitia moto huu, wenye shida utaenda kuwajibu na kuwafungua wafungwa waliofungwa katika. Kichwa cha ujumbe ni kutunza moto wa moto. Na bila moto hakuna chochote ambacho angeweza kuifanya. Nuru ni ishara ya moto. Wakati anaumba dunia akasema, baada ya giza kutawala, akasema na kuwe nuru, ndipo akaanza uumbaji. Roho Mtakatifu ni moto, na kila kitu kilichofanyika kimefanyika moto ukihusika. Na Mungu anamwagiza Haruni na watoto wake, anasema amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii hapa. Ni ipi? Ni kutunzwa kwa moto, ili uteketeze sadaka juu ya madhabahu usiku kucha na hata asubuhi, na huo moto wa madhabahuni uwake usizimike daima. Hiyo ndio amri. Madhabahu ni mahali ambapo kuna moto wa Mungu. Mungu ameweka moto wake madhabahuni, na anataka moto wa madhabahuni utunzwe. Na kanuni ya moto ni kuni kuongezwa ili moto uendelee kuwepo. Moto bila kuni utazimika. Na anazungumzia kwa habari ya maombi ya moto. Wakati wote madhabahu inatakiwa kuwa na moto unaoendelea kuwaka. Na kwa sababu kanuni ya moto ni kuongeza kuni na kuondoa majivu yale ambayo yametokana na matumizi yaliyopita ya moto, ili moto uendelee kuwaka. Hivyo basi, kama kanisa la Kristo tuna wajibu wa kuendelea kuwasha moto ndani ya kanisa, ili wote wanaokuja wapate huduma ya kimungu ya uponyaji. Vinginevyo, kama moto hautatunzwa, kanisa litakuwa kama shirika lingine lolote, litakuwa kama madhehebu mengine yaliyopita. Lakini pale moto unapokuwa unatunzwa, tofauti ya kanisa na kampuni ni moto unaowaka. Haleluya! Tofauti ya kanisa na mataasisi mengine ni moto unaowaka. Bila moto, kanisa laweza kuwa taasisi nyingine yoyote, yaweza kuwa kampuni kama makampuni mengine yoyote, yaweza kuwa ushirika kama ushirika mwingine wowote, lakini kanisa hutofautishwa na hayo yote kwa sababu ya moto unaowaka. Bwana asifiwe. Moto ukiwaka, kanisa litakuwa ni taasisi ya watu wanaoenda mbinguni. Na moto hauwezi kuwaka bila Roho Mtakatifu. Moto unawaka ikiwa ndani ya kanisa watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Moto utawaka ikiwa wale waliojazwa Roho Mtakatifu wataomba na kumtafuta Bwana, na wakitafuta Bwana Mungu atashuka na moto utatembea, majini yataondoka, mapepo yataondoka, wagonjwa wataponywa, wagonjwa watapata afya kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio sababu ya moto kuwaka. Mungu anawaambia Haruni, amri ni hii, itunzeni moto wa madhabahuni. Moto wa madhabahuni unaweza ukatunzwa kwa njia saba za muhimu. Bwana asifiwe. Njia saba za kutunza moto, hizi ni za muhimu sana. Njia saba za kutunza moto, na ni za muhimu sana hizi njia saba. Alafu baadaye tutaona kwa nini tunatunza moto. Kwa nini tunatunza moto? Njia ya kwanza ya kutunza moto ili moto uwepo kanisani ni kuhusu fundisho muhimu. Kuhusu fundisho sahihi. Fundisho sahihi hutunza moto. Pale ambapo kanisa litakuwa linafundisha neno la Mungu katika usahihi. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, lina mamlaka. Kuwa na fundisho sahihi kutasababisha moto uendelee kutunzwa ndani ya kanisa, na Mungu anakaa mahali ambapo kuna fundisho sahihi. Pale ambapo watu wanafundishwa neno kwa usahihi, bila kuchanganywa na makorombezo mengine yoyote, bila kuweka visaidizi, bila kuweka michanganyiko, neno litakuwa na nguvu. Neno linalotamkwa isipochanganywa na makorombezo mengine, hapo moto utakaa madhabahuni. Bwana asifiwe. Mafundisho ya uongo huharibu uwezo wa neno. Pale ambapo watu wanafundishwa kwa mafundisho yasiyo sahihi, huharibu uwezo wa neno. Yesu ni neno, alikuwepo tangu zamani. Yeye ni neno lenye nguvu, na kwa sababu hiyo ni muhimu watu wafundishwe neno la uzima kama lilivyo, bila kugoshiwa, bila kutiwa doa, kama Mungu alivyotoa neno lake. Ukifundisha sawasawa na ukaitumia sawasawa, lina nguvu katika kinywa chako kama kita katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Litakuwa na nguvu kwenye kinywa chako kama katika kinywa cha Bwana. Mungu analitumia neno. Yale aliyosema Yesu yanaweza yakatokea. Kama Yesu akisema na yakatokea, na kwako yatatokea. Kwa nini unalitumia neno la Mungu kwa halali? Neno ni panga, ni silaha ya mashambulizi, na kwa sababu ni silaha ya mashambulizi, kila mtu anafahamu upanga. Unapotumia upanga wako katika eneo ambalo ni la kukatia, upanga unakata. Neno la Mungu lina nguvu na ni upanga. Tumia upanga wako kwa halali. Ukitumia upanga wako kwa halali, utaona matokeo. Ukitumia neno la Mungu kwa halali, utaona nguvu zikitoka katika karatasi za Biblia inaenda kuponya watu. Ukitumia neno kwa halali, utaona uwezo wa Mungu utashuka kutoka mbinguni, alafu unaona matokeo. Ukikosa kutumia neno la Mungu kwa halali, utaona matokeo. Namna ya pili ya kutunza moto ni kutumia ushirika. Watu kuwa ushirika, watu kujaliana, watu kuheshimiana, kila mtu kumjali mwenzake. Pale unapowajali kanisa kama familia, kanisa ni familia ya mbinguni. Familia ya mbinguni lazima ikae pamoja. Ukitaka kutunza moto, ifanye kanisa kuwa familia yako. Namna ya tatu, kuwa na umoja. Watu kuwa na umoja, kila kitu wanafanya umoja. Unajua kuna kuwa na umoja na kuwa pamoja. Tatizo kubwa lililoko duniani ni watu kuwa pamoja. Wanaweza wakakusanyika mahali pamoja, hapo tunasema kuwa pamoja, lakini hawana umoja. Popote ambapo kuna Mungu, watu wanakuwa na umoja, sio kuwa pamoja. Wewe unasikiaga huko mitaani ukitembea, ukimwambia Bwana vipi mambo yanakwenda, anasema tuko pamoja. Hiyo ni huko. Lakini kiukweli watu waliookoka wenye kutoza moto wanakuwa pamoja, tena kwa umoja, wanakuwa pamoja, kila kitu pamoja. Huko tunasema wana umoja. Kanisa likikosa umoja haiwezi kutunza moto, haiwezi. Huwezi kuomba msipokuwa na umoja hata kidogo.
Tukitangaza, tumetangaza maombi ya siku 21 na leo ni siku ya 14. Na kwa kuwa ni siku ya 14 kuna wiki moja mbele. Lakini utashangaa kuna mtu hajawahi kuomba hata siku moja. Huyo ndio yule tunasema tuko pamoja. Lakini wale ambao wana umoja, siku ya 21 tutawaona. Maana siku ya 21 tutafanya tathmini. Tutawaona wale wa pamoja. Tunataka watu wa umoja, wako pamoja, wanafanya mambo kwa umoja. Mungu atatunza moto ikiwa kanisa litakubali kukaa pamoja. Jambo la nne, la tano, watu hawa wanaweza wakatunza moto kwa njia ya maombi. Wanafunga, watakuwa na maombi mbalimbali ili moto kutunza. Tukasema kanuni ya moto kuendelea ni kuongeza kuni. Unapoongeza kuni, moto unazidi kuwa mkubwa, maana makazi yameshapata moto. Kwa hiyo ukiongeza kuni, moto unakuwa mkubwa. Mungu ametuambia anataka kutupeleka level nyingine, anaenda kuponya magonjwa sugu. Wale walioshindikana mahospitalini, wameshindikana kila mahali, wataponywa mahali hapo. Lakini ametutaka tumtafute, tuombe. Kwa hiyo wale wenye kutunza moto ni wale ambao watakubali kuomba moto. Namna ya tano ya kutunza moto ni utakatifu. Utakatifu. Mtu unakuwa mtakatifu. Hii ni kitu ambacho wengi wameshindwa, na wanakuambia inawezekanaje mtu kuwa mtakatifu duniani? Wanakuambia dunia ina mambo mengi, macho yanaona mambo mengi, mikono yataiba vitu vya watu, moyo utatamani vitu vya watu. Unawezaje kuwa mtakatifu? Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Takatifu. Sasa wewe unawezaje kusema kwamba haiwezekani kuwa mtakatifu? Utaendelea kuwasha moto, maana unamwamini Mungu aishi. Kwa nini tunafanya hayo yote? Tunafanya hayo yote kwa sababu tuna mapambano. Na kwa sababu tuna mapambano, tujue kwamba Mungu wetu ana uwezo kuliko shetani. Bila imani hamna kitu utaweza. Unaweza ukafurahisha watu kwa maneno, ukafurahisha watu kwa kuona kwamba wewe upo, lakini pasipo imani huwezi pokea kitu, huwezi kufanya kitu. Bwana asifiwe. Namna ya mwisho ya kutunza moto, kuwa mtendaji wa neno. Kuwa mtendaji wa neno. Imani pasipo matendo imekufa. Uwe mtendaji wa neno. Kama neno la Mungu limesema wewe utaponywa, amini kuiendea uponyaji kwa kuchukua hatua. Kama neno la Mungu linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, chukua hatua ya kuweka mkono wako juu ya mgonjwa. Bwana asifiwe. Watu wengi wanatamani mambo yafanyike kama wanavyoona, lakini wanafikiri kwao ni duni. Wewe sana na Yesu, mapepo yataanza kutoka, wagonjwa wataanza kuponywa. Yesu atasimama kama mfalme wa wafalme juu ya miungu yote. Miungu yaliyokufanya hivyo yatapigwa na moto wa Yesu. Utaondoka ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo, maana moto umetunzwa. Sasa ndio wakati wenyewe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunza hizi namna saba ya kutunza moto wako wa moyoni. Mungu anataka uwe na moto, anataka atembee na wewe. Tunaenda kuabudu kwa dakika chache, kila mmoja aende mbele za Bwana. Tunaenda kuomba kwamba Mungu utupe moto. Weka mikono yako juu. Mungu aweke moto kwenye mikono yako. Saa ya maombezi ikifika, ni saa ya kuombea wagonjwa pia. Ni wakati wa kutunza moto. Ni wakati wa kutunza moto. Aliniambia hii ndio kanuni ya kutunza moto. Chochea kuni, toa matumizi yaliyopita yale majivu, ongeza kuni kila wakati. Ni wakati wa kuchochea kuni. Ni wakati wa kuchochea kuni. Na ni wakati wa kutoa matumizi yaliyopita. Matumizi yaliyopita.